Na maafisa wa ubalozi wa nchi ya Israel nchini Kenya wanaendeleza ziara yao ya siku mbili kaunti ya Taita Taveta kusaka mbinu bora za kuendeleza miradi ya kilimo. Maafisa hao wamezuru miradi ya maji kama vile Njoro Kubwa, Ziwa Chala na miradi ya kilimo cha mpunga na kiwanda cha ndizi mjini Taveta. Maafisa hao wametoa changamoto kwa serikali ya kaunti hiyo kuweka mikakati itakayoinua maisha ya mkulima, ikiwemo kukabiliana na madalali kutoka mataifa jirani wanaozidi kuwa kero kwa sekta ya uzalishaji eneo hilo. Wakulima wa mpunga wanasema kwamba mikakati kabambe inafaa kuzingatiwa ili mradi kusaidia wakulima wa mipunga eneo hilo. Changamoto kuu ya ukulima huo ni maji mengi yanayoathiri mashamba ya mpunga, huku gharama ya juu ya uzalishaji ikizidi kuchangia kudorora kwa kilimo hicho.
The only problem that we are seeking from our donors, from the government, from the county, is that to help us. We people from this area, we only failed to have one problem. The water that drains from Mount Kilimanjaro on a slope end ends up landing here.
We are hoping that these follow-up kind of follow-up projects or kind of follow-up visits for the same, we wish them to be as soon as possible so that we can actually finish and see if there's any other thing that we left out that can start being done.
Let's organize a market. Let's make situations that before the season, before I transplanting the rice, I know what will be the price. I know some good buyer will take my product and I don't have to deal with all these broker and middle guys that just take all my profit.